Simba mwenda pole siku zote ndiye mla nyama, na wanasema wakati mwingine kisubutu ndicho hujeruhi, lakini pia ukimya wa maji baharini ndiyo hatari yake hivyo hivyo. Ni misemo ambayo siku zote huwa inamaanisha kitu sawa, inamaanisha kitu kimoja kwamba usije ukaona labda kwa sababu ni simba anatembea taratibu polini, hana mbwembwe nyingi kama chui, hawezi kupata windo lake. Hapana, anakamata mnyama na mambo yanaendelea vile vile. Lakini haimaanishi kwa sababu mtu ni mkimya na mtulivu basi hawezi kufanya jambo lolote. Kimewaponza watu bwana. Zuchu kaamua kuwasha moto wa maana kabisa, jambo ambalo wengi wameshangazwa na unadhani sijui ni nini kitatokeza, lakini hakuna namna, kwa sababu wanasema siku zote ugumu wa maisha, changamoto tunazozipitia, kujitafuta mpaka kuja kuwa maarufu, ndiko kuna kuongeza hasira zaidi. Sasa unapoona mtu kirahisi rahisi anaenda kudharau uwepo wako, anaenda kuondoa kile kitu ambacho huenda wewe ulikipangia kwa maisha ya mbeleni, ndipo hasira huwaka zaidi na kuja kufanya maamuzi kama haya. Nafahamu ni wengi tunamfahamu vizuri mwanadada Zuchu, kuanzia kwenye ustaarabu, ukimya, lakini pia kufanya mambo yake kwa hekima zaidi. Hata umsemee vipi hajawahi kujibu, na ndio maana hatujawahi kumsikia kwenye skendo mbalimbali, wala hatujawahi kushuhudia Zuchu akikutwa na jambo lolote lile la tofauti zaidi ya mahusiano ambayo yalianza kimya kimya na saizi yameshaanza kuwa wazi kabisa. Mwaka huu Zuchu amesema hahitaji kabisa mazoea, hataki mazoea ya kizembe, na ndio maana ameamua kufanya maamuzi mazito haya. Kauwasha moto wa maana kabisa WCB leo asubuhi na mapema, tofauti na matarajio ya watu wengi sana hawakutarajia. Unajua, nadhani hata wewe mwenyewe hujawahi kumuona Zuchu akiwa on fire kama alivyofanya safari hii. Ni kitu ambacho kiuhalisia kimewaacha wengi midomo wazi. Ingawa amekuwa ni mwanadada ambaye amekuwa na rekodi nyingi sana katika tasnia ya muziki na amekuwa akifanya vitu vizuri sana vingi na ambavyo amekuwa akiviimpress kwa watu wengi sana. Amekuwa chachu ya maendeleo kwa kina dada wengi sana, na mfumo wa maisha yake ndio uliowafanya watu wengi kuvutiwa na yeye. Sasa mapema leo kwanza kabisa aliachia video ya wimbo wake mpya wa Fire, na huu ni miongoni mwa wimbo ambao umemletea mafanikio makubwa sana katika ile double release yake ambayo alikuwa ameiachia. Ilikuwa ni nyimbo mbili, Jaro pamoja na hii Fire. Tofauti na matarajio ya watu, Fire ikafanya vizuri sana na mpaka juzi mpaka jana tarehe 29 Zuchu tayari ilikuwa imeshafikisha views milioni 6 katika ukurasa wa Boomplay, ambako kupitia ukurasa maalum ambao unachapisha habari za Zuchu uliandika hivi, naomba ninukuu: Zuchu's Fire surpassed 6 million streams on Boomplay. It's her six songs to hit this milestone as a lead singer and her 12 songs cross all credits. Akimaanisha kwamba Zuchu, wimbo wa Zuchu Fire umeshafikisha zaidi ya streams milioni 6 katika ukurasa wa Boomplay, ikiwa ni wimbo wake wa sita kufikia level hii ama kufikia hatua hii ya streams, ikiwa pia inaongozwa na nyimbo 12 ambazo tayari zimeshavuka katika rekodi hii. Huyo ni mwanadada Zuchu. Lakini pia asubuhi akawa ameachia video yake maalum kabisa mahususi ya Fire kama nilivyokujulisha. Kitu cha ajabu katika hii video bwana, na kitu ambacho wengi hakukitarajia ni kwamba kwanza kabisa tunafahamu audio ilifanyika na producer Tron. Wengi wanafahamu vizuri hiyo Tron, yes, alifanya poa sana, lakini ikawa mixed na Razor. Na kwenye upande wa video bwana kafanya Justin Campos, huyu wengi tunamfahamu kabisa, ni kutoka pale South Africa. Sasa kipindi ambacho ameenda kutia yale meno ndo kipindi hicho hicho alikuwa na shoot hii video, na kweli yale meno ambayo alionekana nayo mwanadada Zuchu ya dhahabu ndiyo yalionekana kwenye hii video. Wengine wanamkejeli kwamba anaamua kutuonyesha sana meno kwa sababu ushapachika meno hayo. Mimi kitu ambacho kimenifurahisha mpaka nikaona huu ni moto mwingine ambao Zuchu kaamua kuwasha, kalipua bomu zito, ni ndani ya dakika 10 za awali Watazamaji zaidi ya 2500 walikuwa tayari wameshaitazama hiyo nyimbo. Asubuhi kabisa zile dakika 10 za mwanzo ilikuwa na viewers 2.5K on YouTube, yani 2500 walitizama ndani ya dakika 10. So utaona ni nyimbo gani, nyimbo ambayo watu wengi walikuwa wanasubiri video yake kwa hamu sana. Ni video nzuri kali ambayo wamecheza, of course wameonyesha namna gani ya kucheza, kile kilichokuwa kinafanyika kwenye dance challenge ndo hicho hicho ambacho Zuchu amekifanya katika hii video. So ni pongezi kwake kwa sababu amezidi kufanya maajabu makubwa na amezidi kutangaza vema zaidi taifa la Tanzania katika tasnia ya muziki. Rekodi nyingi amezivunja hapa karibuni, wengi tunafahamu ni rekodi kibao ambazo Zuchu amekuwa akizivunja, na wengi tunafahamu vema kabisa kwamba hakamatiki, hashikiki kirahisi, lakini pia ni mwanamke ambaye nyimbo zake zimekuwa na mafanikio makubwa sana katika mitandao tofauti tofauti, lakini pia wafuasi wake wamekuwa loyal sana kwa upande wake. Nadhani ni nature ya muziki wake, aina lifestyle anayoishi. Si binti mwenye makuu sana, ni binti ambaye kiuhalisia anaishi maisha yake muda wote. Hiki ni kitu ambacho kimemfanya Zuchu azidi kupendwa zaidi. So far ni miongoni mwa mabinti wawili walioko WCB baada ya mwanadada Queen Darleen ambaye saizi ni kama yuko kimya kabisa kwenye muziki, ila pia anahesabika kama ni sehemu ya record and label ya WCB, lakini pia na yeye mwenyewe Zuchu akiwa ndiye malkia kwa sasa, kwa sababu unajua ndo anaandaa chakula cha mfalme. Yes, hongera sana Zuchu. Watu wengi waliisubiri kwa hamu, nadhani wameshaiona na wamechunguza, wamechambua kilichomo. Mimi nimependa tu uchezaji, kuchangamka kama kawaida. Zuchu hajakaa kizembe, ni mwanadada ambaye maungo yake anayatumia vizuri kabisa. Kacheza, kaonyesha kwamba kweli anaweza akafanya kitu kikubwa, na amekuja kutujibu kwamba jamani, South Africa sikufuata yale meno peke yake, isipokuwa nilienda kuandaa video ambayo tumeiona, kwa sababu hata katika watu wanao dance mle ndani, wazungu wameonekana onekana sana, watu wenye ngozi nyeupe, kacheza nao sana, na namna gani alikuwa anaonyesha how to dance. Nadhani pia wengi walipitia kwenye zile challenge, namna ambavyo walicheza na Diamond Platnumz na yeye mwenyewe Zuchu, ndo hicho hicho kilichofanyika katika wimbo huo. Vipi umeucheki na kipi umekiona na kipi umependezewa nacho? Acha comment yako hapo chini, tuendelee kusupport wasanii wetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ili waweze kufika mbali zaidi. Kwa Zuchu tayari ameshapasua anga, balozi kampa visa, anachana anga kuelekea duniani zaidi. May God bless you and usiendelee, usije ukajisahau na kusahau wale ambao wanakusupport kwa sasa. Mashabiki zako wamekuwa loyal sana, ni miongoni mwa kina dada ambao mmebahatika kupendwa na mashabiki zenu. Hii ni Hatua TV. Jambo la msingi, ndugu mpenzi mtazamaji, tumekurahisishia zaidi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mwisho wa kila video ya Hatua TV umewekewa nembo ya Hatua TV ambayo ukigusa mara moja itakupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe. Utasubscribe, utagusa alama ya kengele itakayokujia, then utashare na ndugu jamaa na rafiki popote utakapokuwepo, maana Hatua TV with you everywhere. Instagram ni Hatua TV. Ciao.